Bwana asifiwe na wasalimu tena. Karibu sana katika chaneli hii yangu ya Dr. Wilson. Nataka niwatakie heri, kila la heri kwa siku njema na mwezi mpya huu ulete faida na baraka kwenu. Wale mnatazama video zangu hapa nawapongeza sana. Mungu awape ufahamu na Mungu aonekane kwenu kupitia kwa hizi video. Watu wamenipigia simu kutoka sehemu mbalimbali, wengine wana practice hizi video na mambo yanabadilika. Kama kwa mfano na ushuhuda unaotoka sehemu za Nairobi, kuna kijana aliyefanya university na akawa amerushwa kichwa, ameruka kichwa, na huyo kijana wameshinda katika channel ya Pastor Ezekiel, ile inaitwa New Life Prayer Center. Wameshinda kwa hiyo channel siku zote kwa miezi 8 sasa, lakini hakuna kitu kilitendeka. Siwezi kusema maneno haya kwa sababu najigamba, ama niseme maneno haya ati kwa sababu ndiyo ionekane kwamba channel yangu ama mafunzo yangu ni mazuri, lakini ni maneno tu niliyoyapata kutoka kwao. Wameangalianga hiyo channel wakitaka mwelekeo, walikosa hela za kuwapa fare ya kwenda kwa ibada za huyo mtu wa Mungu. Sasa wakawa wanategemea TV, lakini kwa miezi 8 hakuna kitu ilifanyika kwao. Sasa walikosa uwezo wa kwenda kule, lakini baadaye wakakuja wakapata video yangu nikiongea kwa YouTube hii ya Kiswahili. Sasa wakakuja wakaanza kusikiza, na video ile walioipata ilikuwa inapeana suluhisho la kutatua mambo ya wazimu. Sasa walipofuata vitu vile kwa wiki moja, yule kijana amefaulu na yule kijana amerudi sawa. Ni mtu ambaye ni mzima, ametoka university. Sasa amerudi sawa, amepona na amekuwa perfect. Hata walinitumia ushuhuda, na ni jambo ambalo lilifurahisha. Hawakulipa ndururo yote wala hawakulipa pesa ya kwenda kwa Mombasa kukutana mimi, manake mimi pia napatikana Mombasa. Lakini walifurahi, wakaamua sasa waanze kuangalia chaneli zangu na video zangu, waone labda kuna mambo mengine mengi ambayo nimezungumza naweza kusaidia matatizo mengine. Na kukaribisha wewe. Maneno kama haya, wapendwa mnaonitazama, ndiyo maneno inafanya niwe na bidii ya kuweka mafundisho na kuweka video hapa, kwa sababu kuna mtu anasaidika mali na kuna mtu anapata jibu mali, kuna mtu anapata suluhisho mali hata bila kusumbuka muda mrefu. Sasa ikiwa video hizi hazikusaidii, usijali, si wote nimeitwa kwao. Kuna watu ambao nimetengwa kwao, niseme mambo haya hapa na wao watafaidika. Kuna nyumba ambayo itapata uponyaji wakiangalia video hizi. Kuna mtu atapata kazi akiangalia, kuna mtu biashara yake itafanikiwa, na kuna mtu maisha yake itaambatana sawa na Mungu wakati ambapo anasikiza na kutazama video hizi. Kwa leo naongea kwa habari za wale unaenda interview na unataka upite. Na kama wewe unataka kibali, unataka kibali chochote ama unataka kupandisha cheo, ufanya kazi mahali kwa muda na uone mabadiliko, sana sana katika vyuo vya serikali, katika maeneo kama vile kwa majeshi ama kwa polisi ama maeneo mengine yenye unafanya makampuni mbalimbali, lakini unakosa hata kupata cheo, umebaki pale, watu wanakuja wanakupita, na bidii uko nayo, kazi unafanya vizuri, faili yako inaonyesha rekodi mzuri, lakini haupati chochote. Video hii itakusaidia. Na kama unataka kupita interview, unaenda kazi umeitwa, lakini unashindwa utapita ama hutapita, unaweza fuata video hii, utapata mabadiliko mazuri. Pia unataka kibali chochote kwa mtu yoyote, mbele za mwanadamu yoyote, unaomba Mungu akujalie, basi video hii pia itakusaidia. Utafanya nini? Tawi ili nilianza kuzungumzia habari zake toka jana, basi nimeweka video kadhaa. Naitwa tawi la miujiza ama jani la miujiza ama jani la uzima ama uzima. Sasa utafanya namna gani? Nenda asubuhi mali hii majani iko, kabla huja yatunda, uzungumuze nia yako yenye unataka kufanya. Ukimaliza utachukua matawi 7. Ukimaliza kuchukua matawi 7, nenda nayo, tafuta nazi 3, tunda la nazi 3, tengeneza, toa ndani yale maji ya tunda ya nazi.
Ile ndiyo nataka utumie. Sasa maji yale ya tunda ya nazi ukishatoa ndani, sasa weka kwa bowl. Alafu ukishaweka bowl, hakikisha kwamba haina maua yote, iwe ni bowl plain. Kama ni manjano iwe manjano, kama ni majani iwe majani, kama ni yellow, kama ni red, kama ni white, yochote ile, lakini si iwe kala moja. Alafu weke maji yale ya nazi ndani, then uchukue chumvi ya baharini ile ya mawe mawe, kijiko kimoja uweke ndani. Ukishaweka ndani, jambo lingine lenye utanisaidia ni utachukua sasa majani haya matatu. Si ulichukua saba, sasa chukua matatu, uandike majina yako na yale mambo unataka. Kama ni kibali uandike, kama ni inaitwa nini, kama ni kibali uandike, kama ni kupandishwa cheo uandike, kama ni kupita hiyo interview uandike. Alafu hayo matawi yote matatu uandike hayo mambo yote kwa hiyo matawi na majina yako. Ingiza hayo matawi katika hayo maji kwa hiyo bakuli. Squeeze, yani fuafua, vunja vunja hiyo matawi kufulia ndani. Hii maji ya hii matawi ichanganye na maji ya nazi. Sasa ukishafanya hivyo, piga magoti uiombee. Bwana, naomba hii matawi, ninapoomba ulinipatia matawi iwe faida kwangu. Ulinipatia nazi iwe faida kwetu, iwe chakula, iwe maji ya kunywa, iwe na kuleta afya, kuchangia mazuri kwetu. Mungu, ninaomba chini ya mamlaka ya jina la Yesu, unisaidie ninapoenda nipate kupita hiyo interview, ama unisaidie nipate kibali, ama nipandishwe cheo katika ile ofisi. Maombi ni silaha, lakini unaombaje? Unaomba kwa hekima, unaomba kwa maarifa yanayokubalika na Mungu, unaomba kulingana na sheria ya maandiko. Lazima uwe na imani kwamba yale maneno unatamka na practical yenye unafanya itakwenda kutendeka vile unavyoomba. Uwe na hiyo imani. Marko 11 mstari ule wa 24, yote mnayotamani mnapoyaomba, aminini kwamba mmepata, nayo itakuwa yenu. Huyo ni Yesu anafundisha wanafunzi wake, na neno lile nafundisha kwetu sisi leo kwamba imani yetu tukiomba. Ibrania 11 mstari wa 6 inasema pasipo imani hakuna mtu yeyote anaweza kumpendeza Mungu. Maana yeyote amwendeaye lazima aamini kwamba Mungu yupo na kwamba yeye huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Sasa imani ndio chanzo kikubwa hapa ambacho lazima uwe nayo, na imani bila matendo imekufa. Kisha omba basi maji yale asubuhi na mapema, usiongee na mtu. Siku ile unataka kwenda, chukua maji yale, osha kwa uso mara tatu, na ukiosha hata mara 4 mara 7 ni sawa, lakini usioshe chini ya mara tatu. Osha na ile maji uso mara tatu, alafu uende, mtu wa Mungu, utaona mafanikio makubwa yakitokea. Utakuwa na muujiza utakaozungumza, na utapiga simu kwa Global Solution ama kwa Dr. Wilson Tayo ama kwa Kingdom Champion Ministry, tuweze kusikia ushuhuda yale mambo Mungu anafanya. Ubarikiwe na shukuru Mungu na nakuombea mema unapoenda. Unaweza fanya siku 3, unaweza fanya siku 5 au siku 7, na hata wengine mara moja tu inatosha. Yuko Mungu anayesikia maombi, yuko Mungu atakayekutendea. Ubarikiwe, tukutane tena katika video itakayokuja. Kumbuka ni matawi ngapi? Masaba. Oh, kuna moja nimesahau. Ulichukua matawi 7, mengine 4 utaweka kwa mfuko wako, kwa kipochi ama kwa mfuko, wakati unaenda kwa interview ama unaenda ofisini, unaenda kwa hiyo kazi, utaweka kwa mfuko. Maana nilikuwa pole, nilikuwa nimesahau yale matawi mengine 4 yanahitajika yawe pale. Utaandika majina yako pale, kwa hiyo matawi mengine yamebaki au majani yale yamebaki, alafu uweke kwa mfuko uende nayo. Kubeba matawi kwa mfuko si dhambi, ni kazi tu na kusaidia maarifa yanayoweza kutumika katika upande wa kiroho, ukafaidika kwa tawi hili la miujiza, jani hili la miujiza ama jani hili la uzima. Mungu akubariki na Bwana akupe neema. Asante.